Tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu, na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.
Ya, bana mambo vipi? Bila shaka ubuheri wa afya, nimerudi tena hapa kuzungumza nawe. Nimeona taarifa nyingi sana zinaenea na kuzagaa mitandaoni na taarifa hizo zikiwahusu wachambuzi wa kandanda Wilson Oruma pamoja na Alex Ngereza. Wilson Oruma kutokea EFM na TVE, lakini pia Alex Ngereza kutokea pale TV3. Bana klabu ya Yanga kupitia bodi ya wadhamini kwa kuweza kushirikiana na wanasheria wa klabu hiyo na wanasheria mbalimbali, ni kwamba sasa wamefikia kuwaandikia demand notes wachambuzi hao Wilson Oruma pamoja na mchambuzi Alex Ngereza. Yaani bodi ya wadhamini ya klabu ya Yanga imewataka sasa wanasheria kuweza kufanya kazi yao vizuri kabisa kuhakikisha klabu ya Yanga inalindwa, brand ya klabu ya Yanga inalindwa vizuri kabisa. Hapa katikati majuzi, kama unakumbuka, kulikuwa kuna mambo mengi yanaendelea. Klabu ya Yanga walitoa taarifa kupitia afisa habari wao kwamba wanawasaka wachambuzi ambao wamekuwa wakizua migogoro na kashfa kwa klabu yao, wakishushia pia heshima brand ambayo wameitengeneza kwa muda mrefu sana, na wakasema wachambuzi hao watatu wataweka kikangoni na watawaandikia demand notes. Kama haitoshi watawapeleka mahakamani kama endapo watashindwa kukiri makosa yao ambao wameyafanya. Sasa leo tumeona taarifa kutokea jana, Wilson Oruma ambaye ni mzee wa Jambia ameshatumiwa demand notes na wanasheria ambao wanasimamia sakata hilo, na moja kwa moja Wilson amepokea. Na miongoni mwa vitu ambavyo vimeorodheshwa na kuainishwa pale ambavyo Wilson Oruma anashutumiwa au anatuhumiwa, kabla bado jambo halijafika mahakamani, bado Wilson hajapelekwa mahakamani, lakini ishu yake bado haijafika mahakamani, lakini ni kwanza amepewa demand notes ambayo anapaswa kuitazama na kuangalia kile ambacho yeye amewashutumu wananchi Young Africans, kama kuna swala lolote la kuweza kujitetea ama kama kuna swala lolote ambalo yeye ana ushahidi nacho anaweza akafanya hivyo, lakini kwa namna ambavyo ya kipekee wao wanasheria wamebainisha ni kwamba Wilson Oruma anapaswa kuomba radhi ndani ya siku 3. Asipofanya hivyo basi wataenda kumdai fidia ya bilioni 10. Mambo ambayo yameainishwa ni kwamba ilikuwa ni mechi kati ya Yanga na Tanzania Prisons, lakini pia Yanga na Mbeya City, mechi iliyopigwa katika dimba la KMC na Yanga kushinda goli 6 pale katika ile mechi. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimeainishwa ni pamoja na mchambuzi wa kandanda Mzee wa Jambia akiwa na mwenzake Salum Nolela kwenye kipindi chao cha TV akibainisha mambo kadhaa, akisema kwamba hatoweza kuchambua. Atachambua vipi? Yanga wameshinda shindaje ile mechi? Kocha Pedro amefanya fanyaje ile mechi? Yanga amepata walali upi wa kushinda ile mechi? Kuna mambo mengi ambayo anasema kuna taarifa nyingi sana kuelekea hiyo mechi. Alikuwa na data nyingi sana kuelekea hiyo mechi, kwa hiyo haoni haja ya kuchambua hiyo mechi kwa sababu yeye hajaridhishwa na mechi jinsi ilivyochezwa, na pia hajaridhishwa na matokeo ambayo Yanga walipata. So wananchi Young Africans wamechukulia hiyo kama Mzee wa Jambia anaibagaza klabu yao Anachafua taswira ya klabu yao kwamba kuna viashiria vya upangaji wa matokeo, kwa maana wananchi hawajashinda kihalali ile mechi. Kuna mambo mengi beyond, kuna mambo mengi behind ambayo yamepelekea wananchi wapate matokeo kwa ukubwa huo, lakini pia namna ambavyo Yanga wanashinda mechi zake. Kwa hiyo kwenye ile demand notes namna ambavyo imeandikwa, ukipitia zile paragraph, lakini pia ukipitia kwa ukubwa wake utaona namna ambavyo ameelezea kwamba Wilson Oruma anavyojaribu kwanza anawagawanya mashabiki wa klabu yao kwa kile ambacho anakizungumza mara kwa mara kuhusiana na klabu yao kwamba anaishutumu kwa matokeo anayoyapata, lakini mwisho wa siku kwa kile ambacho kimeorodheshwa pale kwamba mazungumzo anayozungumza kwamba Yanga hawashindi kihalali mechi zake, kwa brand na uwekezaji ambao wanaofanya bado hawapati matokeo kihalali. Sasa ile inaenda kuharibu nini kwa muktadha demand notes walivyoandika ni kwamba inaenda kuharibu kwanza mahusiano kati ya wawekezaji wa klabu ya Yanga, lakini pia na wadhamini ambao wanawekeza fedha zao pale, lakini pia mashabiki ambao wao wanaamini kwenye ubora wa wachezaji wao, lakini kwamba kwa nyuma inasemekana kwamba wao Young Africans hawapati matokeo kihalali, kuna mambo mengi nyuma pazia. Sasa wanasema haya yote yanaweza akaenda kuharibu mahusiano bora na wahisani ambao wanaweka pesa kwenye klabu yao, lakini pia inaenda kuharibu mahusiano bora na watu ambao wako nyuma klabu ambao wanaweka nguvu na wanamwaga jasho kwa ajili ya klabu hiyo, lakini pia inaenda kuwavunja nguvu na mashabiki kwamba wao wakiamini kwamba wananchi wa Young Africans wamewekeza kwa kiwango kikubwa usajili, wamefanya usajili bora na wameinvest kwa wachezaji kwenye quality, alafu kumbe wanapata matokeo kwa njia ambayo sio halali. Sasa mzee wa Jambia ameambiwa yote hayo ni kashfa, ameipeleka ndani ya klabu yao, lakini pia ameenda kuwafanyia defamation na mambo kama hayo. Sasa anapaswa kufanya nini? Anapaswa kuomba radhi ndani ya siku 3. Anapaswa kuomba radhi na kufuta machapisho na video zile ambazo alizungumza kwa ajili ya kuwashutumu Young Africans. Asipofanya hivyo, basi wao kama wanasheria watalipeleka hilo swala mahakamani na moja kwa moja watamuita mzee wa Jambia mahakamani akaende kujibu hizo tuhuma akiwa na ushahidi pale. Sasa kama hatafanya hivyo pia kutakuwa kuna demand notes ambapo watahitaji bilioni 10. Bilioni 10 watazihitaji kwa Wilson Oruma, lakini kama ataomba radhi mzee wa Jambia, ama kama atafuta zile video pamoja na kuomba radhi kwa siku ambazo wao wamezitaja pale, basi wako radhi kumsamehe, kwa maana Wilson atakuwa amekiri makosa yake kwamba bana yale aliyokuwa anazungumza alipitiwa. Lakini kama hatafanya hivyo, ina maana atalambwa shilingi bilioni 10, lakini pia ataitwa mahakamani kwa ajili ya shitaka hilo shitaka kwenda kufanyika na kuendelea. Sasa kama ana ushahidi anaweza asiombe radhi. Leo video nimeona ameshoot mzee wa Jambia akisema kwamba video ambazo zinatembea mitandaoni ni AI, hajaomba radhi na bado hajafanya hivyo. Kwa hiyo inawezekana Wilson Oruma yeye bado ana ushahidi wa kutosha, anaamini katika kile alichokizungumza. Kwa hiyo kwake wala sio shida yoyote, ingawa klabu ya Yanga waomorodhesha vitu ambavyo pengine matamshi ambayo Wilson Oruma amekuwa akiyatoa na tuhuma ambazo amekuwa akizitoa dhidi ya klabu yao, basi inaenda kuharibu taswira na image ya klabu yao kwa wadhamini, wawekezaji na watu wanaomwaga jasho kwenye klabu hiyo, kwamba wanapata matokeo kwa njia ambazo sio halali, kwa maana kile ambacho wachezaji wanakimwaga uwanjani, ile jasho wanalomwaga uwanjani ni kawaida tu, si lolote si chochote. Lakini pia Alex Ngereza, huyu ni mchambuzi wa TV3, naye ametumiwa demand notes na yeye ameambiwa kile alichokizungumza. Yeye alichokizungumza Alex Ngereza mechi ya Yanga dhidi ya Mbeya City, alisema kwenye video clip yake akasema kwa mechi ya leo iliyochezwa hapa sasa ndio pale ambapo unaweza ukaambiwa timu fulani imeuza mechi na ukakubali kwamba ni kweli timu imeuza mechi. Kwa hiyo vitu kama hivyo alijaribu kueleza, lakini hajataja ni klabu gani ambayo imeuza mechi ama klabu gani inauza mechi. Ila yeye kwenye video yake alichozungumza alisema kwamba hii mechi ya leo ilivyochezwa sasa, hapa ndipo ambapo unaweza ukaamini kwamba kuna timu inauza mechi na mambo kama hayo. So Young Africans pia wamemwandikia demand notes na wanataka Alex Ngereza aende akafute ile video, lakini pia akaombe siku 3 kwa siku mara 3 akaombe radhi, na kama hatafanya hivyo atapaswa kulipa bilioni 5, lakini pia atafikishwa mahakamani. Sasa ushauri wangu kama mimi mzee wa Friji Bovu, haya yote ambayo yamezungumzwa ni kweli kwa upande wa klabu ya Yanga wao wanaweza wakawa na haki ya kuzungumza hivyo, lakini wachambuzi kama wachambuzi wana haki yao ya kuzungumza pia. Lakini je, Wamejiridhisha katika matamshi walioyatoa. Kama wana uhakika na kile ambacho wamekizungumza, wanapaswa kwenda na ushahidi na wanapaswa kwenda mahakamani, kwenda mbele zaidi. Wanapaswa kwenda mbele zaidi kwa sababu wana ushahidi na pengine wanataka kuukomboa mpira wenyewe. Lakini kama hawana uhakika na kile ambacho alikizungumza, kama wanaamini wameteleza na hawana ushahidi wa kile ambacho amekizungumza, wanaweza wakachutama tu wakaomba radhi na mwisho wa siku ya mambo yakaisha, kwa sababu migogoro na hivi vilabu vikubwa Simba na Yanga, kusema kweli, hivi ni vilabu vikubwa ambavyo vimejengwa kwa muda mrefu sana, ni brand ambazo zimejengwa kwa muda mrefu sana. Sasa kama utaenda extra, utaenda beyond kuigusa klabu hiyo kwa namna moja ama nyingine, na ukapeleka shutuma ambazo huna uhakika nazo, hauna ushahidi na hayo unayozungumza.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing. Yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.